Aprili 19 mwaka 2021. Hii ni taarifa ya kimataifa ikitokea huko nchini Misri, ambapo takribani watu 11 wamefariki dunia huku wengine 100 wakijeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea kaskazini mwa mji mkuu wa Misri Cairo, ikiwa ni wiki tatu tu baada ya treni mbili kugongana nchini humo. Kulingana na taarifa ya serikali, mabehewa manne ya treni kutoka Cairo kwenda Mansoura, kilomita 130 kaskazini mwa nchi hiyo, yalipoteza mwelekeo katika eneo la mashamba, lakini hadi sasa sababu za ajali hiyo hazijajulikana. Magari mengi ya wagonjwa yametumwa katika eneo ambapo ajali imetokea, na hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya nchi hiyo. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amewaagiza wahandisi wa kijeshi kuchunguza mkasa huo mpya, kwani mpaka sasa hivi bado hawajapata suluhu au kujua chanzo cha ajali hiyo. Kulingana na chanzo cha usalama, dereva wa treni pamoja na maofisa wengine wa treni wamekamatwa na kuwekwa kizuizini ili kuhojiwa kutokana na chanzo cha ajali hiyo. Kwa taarifa nyingine nyingi za kimataifa, endelea kutufuatilia Global TV Online kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.